Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mitai, lakini kabla hatujaanza recipe yetu, ningependa kuwajulisha kuwa Jumapili tulifika subscribers 100,000. Alhamdulillah, nimefurahi sana na ningependa kumshukuru kila mmoja wenu kwa sababu nisingeweza kufika bila msaada wenu. Japokuwa sina la kuwalipa, nitawaombea Mungu awafurahishe zaidi ya mlivyonifurahisha mimi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. So kama nilivyowaambia, recipe ya leo ni ya mitai. Mitai yangu ni soft na ni tamu sana. I hope utapenda recipe yangu. Kwenye bakuli yako ya kuchanganyia, weka sukari kijiko kimoja kikubwa, iliki nusu kijiko kidogo, mafuta vijiko viwili vikubwa, hamira kijiko kimoja kikubwa, tui la nazi ninatumia kikombe kimoja, lakini mwanzo ninaweka robo tatu ya kikombe, na unga vikombe viwili na robo. Kanda unga wako. Ukiona unga wako ni haujakuwa mlaini, yani bado unahitaji tui, ongeza mpaka uweze kupata donge laini. So sasa unga wako umeshakandika na umekuwa mlaini. Nitautoa kwa hii bakuli na nitauweka kwenye bakuli nyingine. Kwenye hicho kibakuli chingine, mwanzo nitaweka unga ili unga wangu wa mitai usishike. Nitaweka unga wangu ulioukanda na nitaufunika ili umuke ama ufure. Nitauacha dakika 45. So sasa baada ya dakika 45 unga wangu umeshaumuka na sasa niko tayari kusukuma. Kwenye mahali utakayosukumia weka unga, alafu weka unga wako wa mitai na uanze kusukuma. Huu unga ni mlaini sana na unasukumika tu mara moja, na usisukume unga wako ukawa mwembamba sana. Yani inatakikana iwe nene kidogo, lakini sio nene sana. Ukisukuma unga wako uwe nene sana, mitai yako itatokezea nene nene na itakuwa na nyama nyingi ndani. Na ukifanya nyembamba sana itakuwa mitai yako haina nyama yote ndani, yani haitokutokezea vizuri, itatokezea ngumu. So sasa ninakatakata.
Nitaendelea kukatakata mpaka nimalize. So sasa nimechukua pizza cutter kwa sababu ukitumia pizza cutter ni rahisi sana kukatakata. So kama uko na pizza cutter, ningekushauri utumie pizza cutter. Huo ndo unene wa mitai zangu kama mnavyoona. Nitazichoma kwa mafuta ya moto, lakini sio moto sana, isiwe kama ya sambusa na isiwe kama ya mahamri, yani moto huyo katikati. Geuza mitai yako mara kwa mara ili isichomeke kwa upande mmoja. Pika mitai zako ziwe kala moja kwa upande zote mbili. Na sasa mitai zangu ziko tayari, nazitoa kwenye mafuta na naziweka kando. Nitaendelea kuchoma mitai zangu zingine hivyo hivyo mpaka nimalize. Na baada ya kumaliza nitaziwacha, nitaziweka kando mpaka ziwe baridi, alafu ndo nitatengeneza shira. So baada ya mitai zangu kwa baridi, sasa ninatengeneza shira. Kwenye sufuria kubwa weka kikombe robo tatu ya sukari na kikombe robo tatu ya maji. Koroga ili sukari iyeyuke. Wacha ichemke mpaka iwe inanata. Mimi niliwacha dakika kama 10. So baada ya kama dakika 10 sukari yangu iko tayari. Ninaweka mitai zangu na ninaanza kupepeta sasa. Pepeta mitai zako mpaka uone sukari yote imekauka. Napepeta kidogo alafu nairegesha kwenye moto kidogo, kisha naipepeta tena kidogo, hivyo hivyo mpaka sukari yote ikauke. So sasa kama mnavyoona sukari yangu ishakauka. Ninaweka mitai zangu kwenye sinia ili iweze kuwa baridi, alafu ndio nitaserve. So kama mnavyoona mitai zangu zishakuwa baridi na zinaonyesha tamu sana. I hope mmependa recipe yangu. Kama umependa, please usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.